Usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wakolosai 3:20 neno ambalo linasema lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana wala si kwa wanadamu. Una boma lako, una familia yako, hebu pambana kufanya kazi. Juzi tulikumbushana habari za udogo, uvivu. Uvivu mkizinda ndio, mkizinda jiji ndio. Mtu asubuhi mpaka jioni anaamka, ameshuka kutoka Miami mpaka kwa Leslie pale na iko kwa Marifodiko uloda au fusuka. Lakini mtu huyo huyo naye kema akoki pota talitaje wala 20 koje usetoa meluna kokia mpaka mfirifu. Lakini mtu huyu huyu kakwambia mlisigeni na ngamejero, mlisigeni na ngamejero. Sasa wapendwa, tunapoishia kwenye maisha ya kuomba jero, uchumi wetu kweli hautaweza kunyanyuka. Ni mtu ana nguvu, ana kifua kikubwa, ana mikono miwili na ana macho anaona kama kuliko boboro, lakini kufanya kazi imekuwa ni ngumu. Unajua swala la uvivu ndilo ambalo litatupa umasikini wa kututosha. Na Mungu sisi ametupa nguvu na akatuita sisi ni matajiri. Mungu hajaumba masikini. Na kama umeumba masikini ukamgeuka kilia, haiye. Kilia kuna fursa nyingi. Kode mamboka, kofuga, koji. Mungu hamtupi mja wake. Mungu hamtupi nini? Mja wake. Ni mimi na wewe kukabiliana. Changamoto zipo kweli za kiuchumi, lakini tusikate nia, tusikate tamaa. Lazima wapendwa tufuate zile njia za kisasa ili ambapo mimi na wewe tuweze kupata maisha mazuri. Kuna wataalamu, kuna madaktari, kuna watu waliosomea mambo ya kilimo na ufugaji ya kahawa kama kina kaka Filibeti kule. Mwambie kaka Filibeti, ili nioteshe kahawa kule shambani kwangu yote vizuri, niweke hatua ngapi ngapi? Sasa umeotesha kahawa kama mgomba mkali, una nini utakao uvune kahawa kwenye hilo shamba? Mboga za majani pale nje, piga bustani, hauna hata ya kununua waya mission, wekea hata mabati au bokea vitu, shusha kama zile nyumba za Kimasai kule na kushusha nini vitu pale, upate mboga ya kula ugali. Lakini na sisi Wamochi tuwe na wivu wa maendeleo. Wivu wa nini? Wa maendeleo. Nimeona mtu fulani anafanya hivi, subiri na mimi nifanye. Nifanye nini? Nifanye. Nenda kamuulize. Na wewe unapoulizwa usiwe mchoyo. Usiwe nini? Mchoyo. Mimi nilianza kufuga nguruwe hapo. Baba akiwa mbali akaniambia, mchungaji, hebu nipe. Nikampa elimu kama baba yangu. Lakini ile elimu imemsaidia, amesonga nini? Amesonga mbele. Lakini sasa wewe elimu hata kufuga hata mbwa, huku ndio utamu. Mama watenga fuekitela kila ngole ngale faida bile ngana. Nki. Kwa nini tusisaidiane sisi Wamochi? Kwa nini tusitiane moyo? Mmochi unaweka pesa mfukoni, umetoka site, mafuta umetoka site. Echa ibadako atakaba mpaka ziishi. Jumatatu akiitwa kazini simu amezima. Alafu Jumanne ngiterewa nauli enda Orombo. Nauli enda ku? Na alipewa 100,000 na ngapi? Na nusu 200,000 na. Anazima hivyo. Hakuna nyama, hakuna nguo kwa watoto, hakuna daftari, kila siku ni kukimbizana na mwalimu mkuu kwa shule tu. Kwa hiyo hebu wapendwa watu turudi nyuma. Kuna mahali ambapo kweli tunapita sisi Wamochi na hatukupenda tupite. Kwa nini? Kuna ambayo yamkini tulitenda ndani ya familia kwa siri, kwa kujua au kwa kutokujua. Mwingine akaacha kutegemea neno la Mungu ili apate utajiri wa kumtosha, akaenda kwa Sangoma. Sangoma akakwambia fanya hivi na hivi. Hakuna utajiri, anateseka, analala chooni au analala kwenye kikumbi na hakuna pesa ameipata mpaka leo. Wamochi wenzangu, Mungu atusaidie, lakini Mungu atuwezeshe tukatambue fursa za kiuchumi ambazo Mungu ameweka katikati yetu. Tuna mikono miwili, tufanye kazi.
Dharau. Tunadharau tunachoambiwa, tunadharau wanaotuambia. Ndugu yangu Mshu pale ni mwenyekiti wa mfereji wetu. Akituita twendeni tukalete maji kule Kipolo, yeah, aende mwenyewe. Sasa hii kahawa tutaonyeshea na nini kama tunamdharau mwenyekiti atatuambia tukalete maji tunyeshie mashamba? Mchungaji akizungumza pale kwamba limeni mboga msiende kununua fugeni nguruwe, ndisi nkiatugia aende kule unjo. Dharau. Lakini jambo jingine ambalo ningesema ni kuthubutu, kujiamini. Yaani hatutaki kuamini kwamba nikiotesha mboga miche mitatu itanitosha na familia yangu.
Tunataka tuone kwamba tukanunue, baada ya kujiamini kwamba hebu na mimi nijaribu. Mchungaji amesema alijaribu nguruwe akamfundisha na mtu akafuga akaendelea. Lakini hatutaki, hatujiamini kwamba na mimi nikijaribu nitafika. Kwa hiyo haya mambo mawili pia kwa Wamochi tuyaangalie sana. Asante.
Pamoja na kwamba tunafundishwa toka Jumaa, mwezi huu wote tumekuwa tukifundishwa yale ambayo yanafundishwa, pengine tunayaacha hapa hapa pia. Tunafikia hapa kwa sababu pengine wazazi wetu hawakutuelekeza kufanya kazi, na tumefikia sasa tunataka kulelewa. Kuna mtu yeye anataka tu apewe. Kwa sababu gani? Hawezi kufanya kazi kutokana na namna alivyolelewa na maadili ambayo aliyakuta pengine kwenye familia au kwenye jamii. Nimeishi na kabila fulani kule Musoma, kwa asilimia kubwa ukienda kumwomba kitu hakupi, na anatumia lugha moja, wanasema mnyime ili anunue cha kwake. Huku kwetu Wamochi tuna ukarimu uliopitiliza. Hiyo ndio inashusha tena uchumi wetu. Hiyo ni changamoto ambayo inasababisha sasa uchumi wetu unashuka. Unafanya kazi mwezi mzima, umepata fedha ambayo umepewa, au wiki nzima, unakwenda kuwanunulia watu pengine pombe au vitu vingine ambavyo huyo mtu hata kusaidie chochote, lakini unaweka ufahari kwa kumnunulia nini ili uonekane wewe ni mwamba, lakini fedha yako ambayo umeipata kwa kufanya kazi haijakusaidia chochote, na yule ambaye hajafanya kazi ndiye unakuja kumpa. Hiyo ni changamoto kubwa ambayo pengine inaweza ikawa inashusha pia uchumi wetu. Tuombe, pamoja na kwamba tunafanya hapa hapa, hii ni theory, tufanye kabisa kwa vitendo, kwamba zamani watumishi wa kanisa walikuwa wanapita kwenye familia za watu kule, wanaelekea, mbona hili shamba lako ni chafu namna hii? Watu walikuwa wanaamka, wanaogopa mlisi nacha, kama mlisi atakuja tayari nitapata aibu, shamba langu halifai, kahawa imekuwa mbaya, haijakatwa yale matawi vizuri. Walikuwa wanapita kuelekeza, na ile ilikuwa inasaidia. Ndio maana uchumi ulikuwa mzuri, wale wazee walikuwa na kahawa, walikuwa na pesa. Sasa hivi hakuna, wababa hakuna kitu wanachotegemea tena kwenye uchumi, ni changamoto. Padri mmoja akasema jambo moja zuri sana, kama kuna kazi unayoifanya ifanye haswa, ifanye kabisa, jitume wewe mwenyewe. Na mtu mmoja akasema fanya kazi kana kwamba utakufa leo, hutarudi hapo. Sasa watu wengi tunafanya kazi tu kwa kusukumwa, pengine tumeajiriwa kwenye maeneo mbalimbali, kama yule mwajiri hayupo basi hatufanyi, akiwepo ndo tunajifanya tunafanya. Ile kazi uliopewa ukiifanya kwa nguvu kubwa, hata watu walioko nyuma wanaweza kuiga wakajifunza, lakini wewe uchumi wako ukakua. Bwana Yesu asifiwe.
Wazazi wa huko Old Moshi kuna utamaduni labda mzee Amini na watoto 6, alafu pale nyumbani unasema hapa ni kwa mtoto wa kwanza labda na wa mwisho, alafu wale uliowapa pale nyumbani hawana uwezo wa kutunza pale nyumbani, lakini watoto 6 wote ni wa kwake. Alafu kule nyumbani kunaharibika, mnaanza kulaumu wale vijana kwamba wanazurura huku mtaani. Kule nyumbani sio kwao, lile shamba baba yao hajawapa, hawana mamlaka na lile eneo. Hapa sio kwa Mringi, sio kwa Filibeti. Kukiharibika mtamlaumu kwamba anazurura huku mtaani. Ni wasii wa Old Moshi. Nimezunguka huko maeneo mengine ambao wanalima kahawa, wale wazee wamekubali sasa, wameshazeeka, wamewaachia wale vijana mashamba ya kahawa walime, wana nguvu, ili na wale vijana wapate kipato. Kama mzee una miaka 75, ukanda wa huku labda Leguruki au Korombo, bado unang'ang'ania kulima, ni kijana yupi atakuja kushiriki kwenye kulima shamba la kahawa ambalo unaenda kulima wewe, unauza kahawa, alafu huyo kijana umpi hata senti, yeye atakula wapi? Ni lazima tubadilike kifikra. Ukubali kwamba sasa umri wako kidogo umesogea, mrithishe kijana wako hilo eneo lako aliendeleze. Wale watoto unaowadharau ndio watakuja kuendeleza hapo nyumbani. Kama una watoto 6, sema hapa nyumbani ni kwa watoto wangu. Usimkamate mtoto wa mgongoni na wa mbele. Wote ni watoto wako uliwazaa, wakiendeleza hapo nyumbani acha wote waendeleze. Atakayejiongeza akanunue eneo lake huko aendeleze huko. Tusipofanya hivyo, familia nyingi pita mashamba mengi huku, fuatilia ili eneo la nani, utaambiwa Uncle Maria Bene Mulandre. Maria hawezi kupangalia, lakini Filibeti yuko pale, kwa nini usimruhusu apatazame? Tubadilike na tutafakari haya mambo. Kuhusu swala la kahawa. Swala la kahawa ni changamoto duniani sasa hivi.
Zao kubwa la biashara ni kahawa, inachukua baada ya mafuta, kahawa inachukua namba ya pili. Tutalaumu soko la dunia lilishuka tukakata. Kule Rombo alikushuka, kule Machame mbona wanalima na kibosho, kwa nini hapa Old Moshi? Ni lazima tubadilike. Mimi ninashauri kupitia uongozi wa kijiji labda na kanisa na nini, waundwe vikundi ambavyo watu watakuwa wanalima kahawa. Kwa mfano ile eneo la shule hapo au maeneo mengine ambayo ni wazi. Najua hatuna maeneo, lakini maeneo hapo yakihitajika mnaweza mkaenda kukodisha mashamba huko Levuruki hapo, watu walime kahawa na wawezeshwe. Na hapa kijijini kama kuna mtu yote mwenye kahawa, tutafuata taratibu zinazotakiwa kupitia uongozi wa kijiji, na hivyo tutanunua hiyo kahawa kwa bei ya leo. Kama una kahawa ile huku mtaani kwa shilingi 5,000 tutakuja kuichukua 5,000. Tulivyosema kahawa ni shilingi 12,000 mpaka 18,000 ni ile ambayo imeshabambuliwa, ambapo gunia la kilo 60 ni kama 490,000, gunia la kilo 50. Tulimeni kahawa na wazazi msiruhusu wale waliochukua miche ya kahawa wachache, msiruhusu kuku wa mtu aingie shambani kwako. Jiografia eneo la Old Moshi ni kwenye mteremko. Kama umeotesha kahawa, mtu akafungua kuku zake zikacha fola fola bila mndele, kahawa inahitaji maji kikimna pule. Wale wazee wetu wa zamani ndio maana walikuwa wanaweka yale malio hamburu huko mgombani, na nyie mna historia, ni shamba la nani, kuku akienda lazima afe, watu wanaweka sumu. Ni kwa sababu walifanya vile na wakapata kahawa. Mimi nikimwonea mzee Maro pale aibu kwamba eti lekatupu na kutemete mnaivo kangogocha kotondo, hatutaka tubadilike. Ni lazima usimame kwenye nafasi yako.
Ya ubinafsi, mtu ana mtoto wake ambaye sasa amefikia hatua ya kumtumia fedha ya sukari. Sasa akisikia kwamba twende tukajitolea, anaona lele, yani anaona ile haina muhimu kwake, kwa sababu labda hajakosa chochote. Ni mtu labda amestaafu, amenunua gari yake, leo kamwambia akachimbe mfereji, kwani amekosa kitu gani? Hajakosa kitu chochote. Sasa mimi nafikiri tujenge ule utamaduni wa kuwa pamoja kama wanajamii. Pale kimsingi tunaweza tukaona fursa zilizopo na pale vijana wetu watapona. Lakini sasa hivi tumefikia hatua kudharau zile shule ambazo tulisoma, zile shule ambazo zilitupa wakati mgumu tukaweza kuwaza na kutafuta maisha kwa kasi. Leo mtoto anaanza darasa la kwanza ananunuliwa iPad, ananunuliwa nini? Sasa anamaliza form 4, kazi yake inakuwa ni kubeti. Mtoto hajui kuotesha mboga, mtoto hajui kufanyaje. Nataka nikuhakikishie katika haya mazingira tunayoishi, hata kama utaotesha mboga katika mfuko tu, yaani kuna matajiri wakubwa sana sasa hivi wanaishi kwa kutegemea mboga mboga, lakini sasa hivi bustani za mboga tumeamua kuzidharau kwa maana kwamba havina manufaa. Niombe sana kama mafunzo yatakuja kwa namna hii, tuache kuyachukulia kawaida kawaida. Na wazazi tulioko hapa tuwaze, kuna vijana ambao tuko mtaani hatuhangaiki, ni mtoto wako, mnapishana tu kwenye mlango, yeye anaenda na mambo yake, wewe unaenda na mambo yako. Sasa hivi tumekuwa na kizazi ambacho wazazi hawana sauti hata kidogo kwa watoto. Sisi ambao tumekuwa walimu tumeshuhudia hicho kitu. Ni mzazi anamleta mtoto wake anamtupa hapo shuleni, mtoto amekuwa mkorofi, yani ameshindikana, jamii na haihusiki, hakuna chochote. Mwisho wa siku jamii inaonekana haina nguvu kazi, na wakati vijana tu ndio ambao sasa amekosa mwelekeo. Mimi nifikiri semina ziendelee kutolewa na watu waendelee kutoa semina kwa vijana, mafundisho ya namna mbalimbali. Wazazi tulioko hapa na wazee, kuweni na yale mabaraza ya wazee kuelekeza vijana ni namna gani ya maisha. Mwisho wa siku tutakuta tumepata jamii ambayo inaleta manufaa kwa kila mtu. Asante.
Mimi nitazungumzia kwenye nyanja mbili: changamoto hasa katika swala la upendo na swala lingine ni ushirikiano. Nikianza na swala la upendo, nazungumzia ngazi ya familia. Baba, mama, hatushirikiani katika kuwanyanyua watoto tangu wanapozaliwa. Yaani baba ana nafasi yake na mama ana nafasi yake, sawa katika malezi, lakini hatuna ushirika. Tumjengeje huyu mtoto anayekuwa ili kile tulichonacho kama kipawa kiendelezwe? Unakuta mama anarudi na mtoto. Sasa kuna familia nyingine baba ndo kidogo ala kipato kinayumba, kwa hiyo hana maamuzi ya kuzungumza. Atazungumzaje wakati yeye hata uwezo wa kifedha hana? Na mama anatumia ile kama silaha, anamrudisha mtoto katika mazingira ambayo sio Mazuri ya kuwa kama baba bora baadaye au mama bora baadaye. Lakini tusipojenga upendo kwanza katika ngazi ya familia, hakuna tunalolisogeza mbele. Tumeamua kuwa familia, tumezaa watoto hao, ni baraka. Mungu alisema tuzae tukaongezeke, na ina maana kuongezeka pia ni kuendeleza kilicho chema. Kama tunaendeleza kilicho chema, ina maana pamoja na vipawa. Hivi vipawa tumevipewa na Mungu. Kazi ulionayo itoshe tu kusema kwamba hichi ni kipawa, lakini nikiendeleze kwa kizazi changu. Zamani nilikuwa nakumbuka kwamba wababa walikuwa wanaenda kwenye kujenga na watoto wao. Hivyo hivyo hata wamama shambani wakienda walikuwa wanaenda na watoto wao. Jikoni wakipika wanapika na watoto wao. Sasa hivi mama anakuambia, yaani unakuta hata mimi ni mwalimu, unakuta mtoto tuko naye pale shule hajui hata kitunguu kinakatwaje. Unanisikia? Yaani ni ngumu, mtoto hajui nguo yake ya ndani inafuliwaje. Yaani anafuliwa hadi nguo ya ndani. Ni darasa la 6, ni darasa la 7, hajui. Alafu hapa tutalaumu serikali, tutalaumu kanisa, tutalaumu tena tutaenda mbali na walimu. Sisi tunaendeleza vile ambavyo nyie mmevijenga pale nyumbani. Kama hujakianzisha nyumbani, sisi tutakiendelezaje? Kama hamna upendo wala ushirikiano, hamna mahali tunasogea. Tutakuwa tu tunapiga kelele kwa kitu ambacho sisi wenyewe ndo tumetengeneza mabomu. Hayo mabomu ili asitulipukie, tubadilike kuanzia ngazi ya familia, tuchukuliane. Umeshaona kuna utofauti kati ya wewe na baba, baba na mama kiuchumi, hata tu kinafasi. Wewe ni mwenyekiti, ukifika kule nyumbani ule mwenyekiti wako wa kikundi unaupeleka hadi nyumbani. Nazungumza kwa sababu mimi pia ni mama samani, pia mimi ni mtoto kwa mama walioko hapa. Lakini usipokuwa kwamba wewe yule baba ni kichwa cha familia, yani tunaukataa kile kilichoandikwa kwenye maneno ya Mungu. Baba ni kichwa cha familia na watoto wanatoka kwenye viuno vya baba na baraka zinatoka kwa baba. Tunakumbuka Yakobo na ndugu yake, baraka zilitoka wapi? Kwa mama. Mama si alihangaika ili Yakobo apate baraka? Angekuwa na uwezo wa kubariki, si angebariki yeye? Anayebariki ni nani? Baba. Sasa ukijua mtoto wako baraka zinatoka kwenye viuno vya baba yake, kwa nini usitengeneze mahusiano mazuri kati ya mtoto na baba yake? Ijapokuwa yule baba ni mlevi, ijapokuwa yule baba hana kipato, ijapokuwa na kingine changamoto. Wa baba tuna changamoto. Umegundua baba ana nyumba ndogo, basi wewe umeshika kama silaha, unaanza kuambia watoto changamoto za baba yao. Yaani unaufunua ule utupu wa baba kwa watoto wako, alafu ukitegemea yeye naye awe baba mzuri. Tumeenda mbali, tunaingilia hadi ndoa za watoto wetu. Watoto wetu wasimami kwenye ndoa zao wenyewe kama baba. Wewe unategemea huyo mtoto atakuwa baba gani? Yaani wewe kwa sababu umeletewa changamoto na baba fulani nyumbani kwako, basi unataka na yeye yule baba mtoto wako sasa naye awe vile kule kwa mke wake. Boresha. Kama unataka kitu kizuri, unaanza kukitengeneza wewe kwa msaada wa Mungu. Hatuyawezi ya kibinadamu. Ili tufanikiwe ni Mungu. Alafu kingine nikizungumzia kwenye upendo pia, hatupendi tunavyovifanya. Una kazi unaifanya, unafanya tu kwa sababu tupate chakula. Bidii tunao, lakini ni kama tu mashindano, nipate hela, niweke akiba, nifanye hivi. Huipendi. Ungekuwa unaipenda, ungeirithisha. Kama tunavyosema sasa hivi hizi kazi za ujasiriamali, kweli wengi hatuzipendi. Endeleza mgomba ule pale nyumbani na wafundishe watoto kufanya nini? Kuendeleza. Bila ushirikiano na upendo hatusogei.